إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu zangu katika imani, hapana budi kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kukusanyika katika markazi hii miongoni mwa markaz za Ahlusunna wal Jamaa katika Masjid Jundub ibn Junada. Lengo na makusudio ni kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na si kwamba kukaa kwangu mimi hapa kwenye kiti hichi ni mjuzi kuliko nyie, la, bali ni katika mlango wa kupeana nasaha, kama ilivyokuja aya ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar, kwamba nyinyi ni umma bora mliotolewa kwa watu. Lengo ni kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Kadhalika katika hadithi ya Abi Ruqayya anatuambia Allah muiradhi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adinu nasiha, qulna liman, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal a'immati almuslimin wa ammatihim, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba dini hii ni kupeana nasiha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kutumia kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ifahamike kwamba nasaha kuna mambo mawili. Ima nasaha mtu anaweza akaikubali, kadhalika nasaha mtu anaweza akaikataa. Ndiyo maana katika hadithi Abi Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna abghadha alqalamu ila Allah an yaqula ar-rajulu lirajuli ittaqillaha fayaqulu alayka binafsika, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika uchukivu wa maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu akamwambia ndugu yake muogope Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuna jambo ameliona kwa mwenzake akaona ili jambo haliko sawa, akamwambia ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyeambiwa maneno haya akamrejeshia majawabu, akamwambia alaika binafsika, Kwanza ichunge wewe nafsi yako, hili sio jambo la sawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye ananasihiwa alafu akazirudisha nasaha, huyu maneno yake yanachukiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima watu waelewe katika mlango wa kupeana nasaha, basi ima mtu amekunasihi kwa lile kosa uliokuwa nalo na wajua wazi kwamba ili jambo mimi niko nalo, wewe ni juu yako kusema sami'na wa ata'na, mimi nimesikia na nitatii. Usipinge maneno maadamu yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yakatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ifahamike kwamba tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaingia katika Eid al-Fitri. Lakini ukiangalia walivyokuwa masahaba na sisi tuna utofauti mkubwa sana. Kama anavyoeleza sahaba anaitwa Ma'al bin al-Fadhil, Allah amuiradhi, anasema kwamba walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakimuomba Allah ndani ya miezi 6 awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na unapoondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie matendo yao walioyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wao ilikuwa wakimuomba Allah awafikishe kwenye mwezi wa Ramadhani ndani ya miezi 6? Kwa sababu ndani ya Ramadhani malipo yake ni makubwa. Ukifunga, ukasoma Qur'an, ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukasimama kisimamo cha usiku, ina maana malipo yake ni makubwa. Na baada ya hapo wao mwezi unapotoka wa Shawwal wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 mingine awakubalie matendo yao walioyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Hebu tujiulize mimi na nyie, ni nani miongoni mwetu aliwahi kudumu ndani ya mwezi mmoja tu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mwingine mfululizo, mwezi mmoja tu, kwamba Allah amkubalie matendo yake? Utakuta sisi na masahaba tuko tofauti kabisa. Bali miongoni mwetu sisi wataingia katika mwezi wa Ramadhani wakiwa tayari washemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wanatoka katika mwezi wa Ramadhani kuingia katika Idi, ima siku ya kwanza ya pili watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Amr bin Qais, Amr bin Qais anawaambia Waislamu, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Tuba, khairi nyingi atazipata yule ambaye ameitengeneza nafsi yake kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu ana khairi nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mwezi wa Ramadhani unamkuta mtu huyu akiwa tayari ameshakuwa ni mcha Mungu, kama ni masi ameshayawacha madhambi. Kadhalika anaingia katika funga akiwa ametakasika na maasi, na baada ya kufunga yeye basi anaifanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Maana yake kwamba kufunga kunapelekea mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa nyinyi wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sisi ucha Mungu wetu unapatikana ndani mwezi mmoja tu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na funga itakapokuwa imetoweka basi watu wanarudi tena katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni mlango wa nasaha kwanza, kuwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu. Ilivyokuwa tunaishi katika mwezi wa Ramadhani, basi pia tuishi katika miezi hii mengine ambayo tutakayoendelea nayo mpaka pale mauti yatakapokuwa yametukuta. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu tuishi, kama ambavyo alipotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ucha Mungu, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nasaha zangu zitasimama katika hadithi kuu mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-bakar wa raditum biz-zar'i wa taraktumul jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yanzihu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Rawahu al-Imam Abu Daud. Kadhalika hadithi nyingine ni hadithi ya Thuban radhiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam yushaku al-umama an tadaa alaykum kama tadaa al-aqlatu min qis'atiha faqala qa'il aw min qillati nahnu yawma'idhin qala sallallahu alayhi wasallam bal antum yawma'idhin kathir walakinnakum ghuthaka ghutha'is sayl la yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Faqala qa'il wama alwahanu ya rasul Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Rawahu al-Imam Abu Daud. Hadithi mbili hizi. Hadithi ya kwanza, Abdullah ibn Umar, Allah amuyeradhi yeye na baba yake, na wote hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabaya'tum bil'ina, hamtowacha kuuziana biashara za udanganyifu ndani yake, ikawa nyinyi mwafanya biashara lakini ndani yake zina kasoro, na kasoro yake iko kinyume na Uislamu. Wa akhadhtum adnab al-baqar, kadhalika mkashughulika nyinyi na kuikamata mikia ya ng'ombe, maana yake kwamba mkashughulika nyie na mifugo yenu. Waraditum bizari'i, kadhalika na mkaridhia kilimo, ikawa ni maodari nyinyi wakulima. Wataraktumul jihad, kadhalika mkaiwacha jihadi. Na jihadi, al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala akasema jihadi iliyokusudiwa katika hadithi hii ni kutafuta elimu ya kisheria. Bimaana elimu ya kisheria, anapotoka mwanadamu, anapotoka Muislamu akaacha mji wake akaenda mji mwingine kwa lengo ya kusoma dini yake, kwa lengo la kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anahesabiwa ametoka katika jihadi ya kisheria. Isipokuwa mkaacha mambo hayo ya elimu, mkashughulika nyinyi na kuchunga wanyama wenu, kadhalika mkaridhia kilimo na mkafanya biashara za udanganyifu, sallatallahu alaykum dhulla, Allah atawasaliti na udhalili. La yanzigu ankum hatta tarju ila dinikum, Allah hatoweza kuwatoa katika usaliti huo mpaka mrudi katika dini. Hadithi amepokea al-Imam Abu Dauda. Kwa hiyo ukiangalia kwamba watu wengi wamefanya mambo yasiyostahiki katika Uislamu kwa sababu ya kuiacha dini. Qala al-Allama Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Al-Allama Ibn Taymiyyah Al-Harrani ana maneno yake ambayo yanaunga mkono hadithi hii. Anasema min asbabi tasallutil aduwi ala diyari almuslimin dhuhuru al-ilhad wan-nifaq wal-bid'ah. Sababu zinazopelekea watu wakasalitiwa na maadui katika miji ya Waislamu ni mambo matatu. Jambo la kwanza akasema dhuhuru al-ilhadi, ni kule kudhihiri upingaji wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha yaliyokuwa ndani ya Qur'an yafuatwe, alafu watu wakaacha maamrisho ya Allah, wakaacha maamrisho ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakafanya ilhad. Na jambo la ilhad ikapelekea wao sasa kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiwacha dini na wakaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia kwamba ni wangapi miongoni mwetu wameacha ile sheria wakapinga upingaji uliokuwa mkubwa kabisa. Mimi nitatoa mifano kwa watu watatu ambao ulama wa Ahlusunna wal Jamaa wamewatandika watu hawa kwa sababu ya kufanya ilhad, wakapinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika hao ni bwana mmoja anaitwa Hasan at-Turab. Hasan at-Turab ni miongoni mwa watu waliofanya ilhad katika upingaji wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anapatikana katika nchi ya Sudani. Alifanya ilhadi yeye akaiwacha dini, kuipinga hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyoeleza ahlul ilmi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imezungumzia masala ya adh-dhubab. Dhubab ina maana ni nzi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza sisi kwamba inapokuwa nzi ameingia katika kinywaji cha mmoja wetu, ima yawe ni maziwa, iwe ni juisi, yawe ni maji, anapoingia nzi, bimaana anatanguliza mmoja katika bawa lake lenye maradhi. Mtume akatutaka sisi kwamba tumdidimize, kisha tumtoe, tumtupe, kisha tunywe kinywaji kile. Hasan at-Turabi akaipinga hadithi hii, akasema kwamba mimi siwezi kuchukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mimi ninachokifanya nachukua maneno ya watibabu, maneno ya madaktari, kwamba huu ni uchafu atakao watu wamwage. Akafanya jambo la ilhad, bimaana kwamba yale maelekezo ambayo ametuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam akayaona haya hayana maana, akayatupilia mbali. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah anazungumza sababu za watu kusalitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maadui, basi ni watu kufanya ilhad. Mtu mwingine ambaye amefanya ilhad ni mtu ambaye jina lake anaitwa Zakir Naik. Zakir Naik ni katika watu wanafanya ilhad mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka 2019 au mwaka 2020 aliulizwa Al-Allama Al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala kuhusiana na huyu jamaa Zakir Naik, kwamba Zakir Naik anadai madai kwamba yeye ana mambo 1000 anayojua kiundani kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Fauzani alipoulizwa akamtandika mtu huyu na akasema huyu ni mtu wa bid'a. Wangapi miongoni mwetu sisi twaitikadi kwamba sisi ni watu wa sunna, lakini bado katika majumba yao wanamsikiliza Zakir Naik, hali ya kuwa mtu huyu amepinda. Ni wangapi miongoni mwetu wenye kumsikiliza Hasan at-Turab wakati mtu huyu pia amepinda? Mtu mwingine ambaye amechapwa na ulamaa ni bwana mmoja anaitwa Yusuf Qaradawi, miaka ya 2000 kabla hajafa Sheikh Muqbil. Huyu bwana ifahamike katika nchi ya Israel, Kuna waziri mkuu ambaye jina lake Benjamin Netanyahu. Huyu aliingia katika kinyang'anyiro cha demokratia wal intiqabat, masala ya siasa. Huyu jamaa Benjamin Netanyahu alimshinda mpinzani wake kwa kura nyingi mno, kwa sababu chama chake ndiyo kipo madarakani, alipata kura nyingi sana. Baada ya kushinda huyu, akasimama Yusuf Qaradawi akasema maneno haya: lau Allah subhanahu wa ta'ala angeteremka akatoka mbinguni, alafu na yeye akaja akachukua fomu kisha akajaza akaingia katika kinyang'anyiro cha kura, Allah subhanahu wa ta'ala angeshindwa na Benjamin Netanyahu. Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i akamwandikia kitabu akakiita kumnyamazisha mbwa mwenye kubweka. Kadhalika Mustafa Al-Adawi, mwanafunzi wa Sheikh Muqbil, pia akamtandika vya kutosha kabisa, akasema kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Ni wangapi leo katika makhawarij wakamuona kama huyu Yusuf Qaradawi ni miongoni mwa ulama wakubwa anaotakikana kuchukuliwa fatawa zake? Twawaambie ahli sunna wal jamaa kwamba huyu ni mtu wa bid'a, hafai kusikilizwa na mtu yoyote, mtu wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu amefanya ilhad. Kwa hiyo ukiangalia hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, qala sallallahu alayhi wasallam, idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-bakar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yanzigu ankum hatta tarju ila dinikum. وقال العلامة ابن تيمية من أسباب تسلط العدو على ديار المسلمين ظهور الإلحاد. Ni kule kudhihiri kufanya upingaji wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf aya 180, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri. Kupitia hayo majina mazuri basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na wajihadhari wale ambao wenye kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake, sayujzauna ma kanu ya'malun, tutawalipa yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo watu kusalitiwa na Allah, kupata udhalili, ni kwa sababu ya watu kufanya upingaji wa sheria, kufanya upingaji wa amri aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia katika jambo hili la upingaji wa sheria, utakuta kwamba Waislamu wengi wamepinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi ya kujua. Moja katika upingaji wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zima linalopelekea Waislamu kuisoma dini yao. Lakini je, hebu jiulizeni nyinyi mnaonisikiliza, wengi wenu mwaisoma dini yenu? Yani ile dini ambayo amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi wenu mwaisoma? Bimaana kwamba utakuta kwamba watu wengi wameshughulika na dunia yao. Utakuta kuanzia asubuhi mpaka Muislamu jua lazama, ni yeye na mapikipiki, mapikipiki na yeye, ni yeye na bao la kuuza nyanya mpaka jua lazama. Ndiyo hadithi ikaje ikagonga msumari. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushaqul umama, naogopea mimi Muhammad kwa umma wangu, antadaa alaikum kama tadaa al-aklatu min kis'atiha, naogopea mimi Muhammad kwa umma wangu kuitana mataifa mbalimbali. Lengo la kuitana kwao ni kwa ajili ya kuupiga vita Uislamu. Wakapanga njama, na kule kukusanyika kwao ni kama wanapokusanyika walaji wa chakula katika sahani moja. Maneno haya yaliwashtua sana masahaba.
Mmoja katika masahaba akauliza, awa min qillati nahnu yaumaidhin, watakapokusanyika hawa mataifa mbalimbali ambao si Waislamu kwa lengo la kupiga vita Uislamu, sisi Waislamu tutakuwa tuko kidogo? Sikiza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia masahaba, bal antum yaumaidhin kathir walakinnakum ghuthaka ghuthais sayl, nyinyi mtakuwa mko wengi Waislamu, lakini wingi wenu ni sawasawa na matakataka yaliyokuwa baharini, alafu bahari yakayasukuma matakataka yale, kwa sababu hayana faida baharini. Ndiyo sawasawa katika Uislamu, yani kuna watu hawana faida, kuna watu hawana faida. Kwa nini tukasema hawana faida? Ikiwa leo wewe utashindwa kumsomesha mtoto wako dini wewe mwenyewe, utashindwa kumsomesha mke wako wewe mwenyewe, ukashindwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama siku atakosekana khatibu hapa siku ya Ijumaa, ukaambiwa wewe ni salafi, miaka yote uko ndani ya da'wa salafia, panda hapa leo, hicho ni kituko. Sasa nyinyi lazima mfahamu, mna nafasi ya dunia na mna nafasi ya kutafuta akhera. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wao wanaishughulikia dini, ikawa wao hawaishughulikii dunia, ikawa wana nafasi kubwa sana katika dini hii. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, bal antum yawma idhin kathir walakinnakum ghuthaqa ghuthais sayl la yanza'ana Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, bali Allah ataondosha uoga katika vifua vya makafiri wakafanya wanavyotaka. Au nyinyi mmesahau mwaka 2009 watu waliandamana katika baadhi ya mikoa, sijui Moshi, lakini Tanga waliandamana, Dar es Salaam watu waliandamana, waende sehemu husika za serikali wakadai mahakama ya kadhi, waende wakadai benki za Kiislamu. Twasema kwamba je, hili jambo ni la sawa? Yani watu kwenda kudai mahakama ya kadhi itasimama maadamu itakapokuwa sisi tumesimamisha Uislamu na Sunna na kitabu cha Allah katika nyoyo zetu sisi wenyewe, Uislamu utasimama tu na dola itapatikana biidhnillah. Lakini hatuwezi sisi tukaandamana na kudai dola ya Kiislamu maadamu nafsi zetu chafu. Uislamu hatuutambui kama walivyotambua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal antum yawmaidhin kathir walakinnakum ghuthaka ghuthais sayl la yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Mtume akasema na Allah ataondosha katika nyoyo zenu, au ataweka Allah katika nyoyo zenu Waislamu kitu kinachoitwa wahan. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nini maana ya wahan? Mtume akawaambia hubu dunya wa karahiyatul maut, ni nyinyi kuipenda dunia mkachukia kifo. Yani nyinyi mwaipenda sana dunia. Maneno haya Mtume anawaambia masahaba miaka mingi sana, lakini al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi sabab. Mazingatio wameambiwa masahaba, lakini maneno haya mimi na wewe yanatuhusu. Watu wengi wanaipenda dunia. Angalia leo, ukiwaangalia hawa wafanyaji biashara wanavyopenda biashara zao kuliko kumpenda Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah aliwajua siku nyingi sana. Soma Qur'ani surati Tauba aya 24. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna qasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Angalia maneno ya Allah, hayapingani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayapingani na maneno ya Al-Allama Ibn Taymiyyah, maneno ya kuwazi kabisa. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie hao umati wako, Ikiwa wao baba zao, ikiwa watoto wao, ikiwa ndugu zao, ikiwa wake zao, ikiwa jamaa zao, ikiwa mali zao wanazozichuma, na wakaogopea wao kupata hasara katika biashara zao, kadhalika na majumba yao wanaoyapenda, wanayapenda zaidi kuliko Allah na mtume wake, na kupigana jihadi katika njia ya Allah, bimaana kutafuta elimu. Waambie watu wao Muhammad, fatarabbasu, wasubiri hata yaati Allahu biamri, mpaka pale watakapoletewa amri kutoka kwa Allah, bimaana mauti yatakapowajilia watu hao, ndipo watakapokumbuka sasa kumwambia Allah, turejeshe ulimwenguni tukafanye matendo yaliyokuwa mema. Allah anasema Allah hawapendi, hawaongozi watu waovu. Ndiyo maana ukaona kwamba kama wanavyoeleza wanawachuoni, ikiwa wewe hutaki kufanya matendo mema sasa hivi, umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ukakataa kutoa katika njia ya Allah, ukashindwa kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Sasa wenzako waliokuwa makaburini, kama anavyosema al-Imam al-Jauzi, anasema law qila li ahli al-quburi tamannu latamannu yawman min shahri Ramadhan. Lau kama wataulizwa watu waliokufa makaburini, hebu tamanini basi, ni watamani nini? Watatamani siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafanye mema ili walipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu waliopita na sisi tuko na tofauti mkubwa kabisa, tuna utofauti mkubwa mno. Kwa hiyo kutengamaa kwetu sisi ni kuyafanyia kazi maalumati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akaupa umma huu ili kuelekea katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi sijui tuna matatizo gani hivi leo. Tukio ulipoanza kutafuta, ulipoingia hapa Moshi, umetoka huko kwenu, tukio ulipokuja hapa Moshi, kama umetafuta umepata, basi hebu elekea kwa Mola wako. Na kuelekea kwa Mola wako si kuswali peke yake. Hebu watu waitilie umuhimu kuisoma hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, imekuja hadithi ya Anas bin Malik, ma rawahu al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim. Anas bin Malik Allah amuiradhi anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuitafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Hadithi amepokea al-Imam Muslim. Qala Abdul Barr wa Ibn Qudama, ameeleza al-Imam Abdul Barr na Ibn Qudama wakati wanaifanyia sherehe hadithi hii, wakasema kwamba elimu tankasmu ila kismain, ilmu faradhu kifaya wa ilmu faradhu ain. Elimu ambayo ni ya kujitosheleza, wanaposoma watu wachache, wengine hawatopata dhambi. Kadhalika elimu ya lazima, elimu ya faradhu kifaya ni kujifundisha wewe udaktari, kujifundisha wewe uinjinia, kujifundisha wewe kapenta, kujifundisha wewe kutengeneza baskeli. Wakajifundisha wachache, nyinyi wengine hampati dhambi. Lakini elimu ya lazima ni maarifatullah wa maarifatu dini alislam wa maarifatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumjua Mola wako, kuijua dini yako na kumjua mtume wako kwa dalili za kisheria. Wallahi wabillahi, lau kama utamsimamisha mmoja aswali swala yake kwa sauti kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoswali Abu Bakar Siddiq, kama alivyoswali Uthmani, kama alivyoswali Umar, kama alivyoswali Ali bin Abi Talib, na watu kuna ndani ya manhaji hii, utakuta ni kituko ovyo kabisa. Lakini mtu ajifanye yeye yuko busy. Hakuna jambo linasikitisha kwa watu wa Moshi, wallahi, kama vile imam anasomesha hapa, watu kwenye shughuli zao. Wallahi, huu ni msiba, huu ni msiba mkubwa sana. Na hili jambo lazima kwamba watu wafahamu, bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua katika nafsi kwamba Hivi mimi darasa yatolewa ya kisheria, mimi najua kuisoma Qur'ani vizuri, au mimi najua sunna vizuri, au mimi najua akida vizuri? Lazima watu waambiane maneno, na ndiyo sawa sawa. Ndio maana nikatunguliza zile nasaha za Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna abghada alqalam ila Allah an yaqula ar-rajulu lirajuli ittaqillaha fayaqulu alayka binafsika, kwamba unapoambiwa maneno yakawa ni maneno ya haki, ni maneno kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hapana budi watu kuelewa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tulivyo sisi leo.